Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV katika kipindi chenu pendwa cha Yanabiul Huda, chemchemu ya uongofu, ikiwa bado tupo katika safari ya kushikana mikono ya kupelekana katika uongofu wa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aturidhie katika maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Katika vipindi vilivyopita tulianza safari yetu kwa kuijua nafsi ya mwanadamu na tukaingia katika iman ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo biidhnillahi Ta'ala tutaingia katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za iman, nayo ni al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Malaika, wapendwa watazamaji, ni alamul ghaibi, ni ulimwengu wa ghaib. Na ulimwengu wa ghaib ni ulimwengu ambao sisi wanadamu hatuuoni wala hatuuhisi wala hatuusikii. Kwa hiyo malaika hawa ni katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, na kaviumba kwa namna maalum ya kipekee na kwa malengo maalum. Malaika hawa wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo linaloshabihiana na sisi kuumbwa, nalo ni kumwabudu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka kutuumba sisi wanadamu, akawapa habari malaika, wa idh qala rabbuka inni ja'ilun fil ardi khalifa, pale aliposema Mola wako kusema kuambia malaika, hakika mimi nimejalia katika ardhi khalifa. Malaika hawa reaction yao, rad fi'li yao, walimuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atajalu fiha, unajalia katika ardhi hiyo, man yufsidu fiha, yule ambaye ataleta ufisadi ndani yake, wa yasfiku ad-dima, na atamwaga damu, hali ya kuwa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakupa sifa zako zote na tunakutakasa na tunakutukuza. Allah akawajibu kwamba nyinyi hamjui yale ambayo mimi nayajua. Malaika hawa ni nguzo, au kuamini hawa malaika ni nguzo ya pili katika iman. Kuamini kwake, au ma haqiqatul iman bil malaika, nini uhalisia na uhakika wa kuamini malaika? Ili tukuhesabu wewe unaamini malaika, lazima kuwe kuna vitu vitatu. Kwanza, al-imanu biwujudi, uamini kwamba wapo malaika. Ukiwaona usiwaone, ukiwahisi usiwahisi, ukiwasikia usiwasikie, lakini ikae katika moyo wako imani isiyofikwa na chembe ya shaka kwamba viumbe hivi vipo. Thaniyan, ya pili, al-imanu bisifatihim, ni kule kuamini sifa zao. Na malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya sifa alizozitaja, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo ameamrisha, na wanatekeleza na kuyafanya yale ambayo wanaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zipo sifa nyingi za kimaumbile, sifa za kitabia ambazo tukiingia katika kuzitaja hizo tutarefusha sana. Kwa ya pili, al-imanu bisifatihim. Ya pili ni kuamini zile sifa zao ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim. Miongoni mwa hizo ni uaminifu, ukarimu, kuwa wao wanatekeleza amri zote walizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufikisha ujumbe na mengine. Na cha tatu, al-imanu bi a'malihim, ni kuamini vitendo vyao, amali zao, kazi zao ambazo wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzifanya. Kazi hizo nazo hivyo hivyo zipo nyingi ambazo hazina haja kuzitaja zote katika kipindi chetu hichi, lakini tutataja baadhi muhimu sana ambazo huenda zikawa ni chachu na sababu ya kutupeleka sisi katika uongofu na kuthibiti katika uongofu huo. Kwa hiyo mambo matatu haya, kuamini uwepo wao, Kuamini sifa zao na kuamini kazi zao wanazozifanya walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndizo zinazotafsiri imani yako ya kuamini malaika. Na lazima sifa zote tatu hizi ziwepo kwa pamoja. Haiwezekani kuamini kwamba wapo lakini usiamini sifa zao ukaamini amali zao. Haiwezekani kuamini kwamba wapo ukaamini sifa zao lakini usiamini kazi zao. Kuamini malaika inatuchukua vipi sisi kututoa katika njia moja na kutupeleka katika uongofu? Moja katika kazi za malaika ambazo wamewakilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzifanya katika ulimwengu huu, kazi nyingi ambazo maslahi yake yanarudi kwetu sisi wanadamu, kushusha riziki, kuleta mvua, kutoa roho, kuhifadhi watoto katika matumbo ya mama yao na mengine. Haya ni mambo mengi ambayo yapo katika alamul ghaib. Moja katika kazi ambazo tumekusudia leo hapa kutanabahishana ili iwe ni sababu ya sisi kubaki katika njia ya uongofu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Tariq, in kullu nafsin lamma 'alayha hafiz, hakika hakuna nafsi yoyote isipokuwa juu ya nafsi hiyo yupo mwenye kuihifadhi. Kuhifadhi huku au jukumu hili la kuhifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwakilisha huyu malaika ambaye sisi tunapaswa, tuna wajibu wa kuamini. Hifadhi hii ni ya namna mbili, kuna hifdhu riaya na hifdhu almuraqaba. Hifadhi ya kuchunga chunga ili asifikwe mwanadamu na yale mambo ambayo yatadhuru nafsi yake, na hifdhu almuraqaba, una hifdhi ya kumfuatilia mwanadamu huyu, wapi anakwenda, nini anafanya, na kumwandikia na kumthibitishia yale yote ambayo mwanadamu ameyachagua mwenyewe kwa nafsi yake kuyafanya au kutoyafanya. Wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, na mwanadamu hatamki chochote katika kauli isipokuwa anao hapo alipo raqibun, mwenye kumchunga, na atid, ambao hawa ni malaika wanaofanya kazi ya kumchunga mwanadamu, hifdhul muraqaba. Na wapo malaika wanaofanya kazi ya kumchunga mwanadamu, hifdhur riaya. Kwa hivyo ukiamini wewe mu'min, mtazamaji unayetizama hapo na kunisikiliza, kwamba alamul malaika ni alam haqiqa, ulimwengu wa malaika ni ulimwengu wa uhalisia na ulimwengu wa uhakika. Wapo, wana sifa unaziamini na wanafanya kazi ambazo unapaswa kuziamini. Moja kati ya kazi hiyo ni hiyo tuliyotajiana hapa. Kwa hiyo vipi itakuchukua hii katika uongofu ikiwa kweli unaamini kwamba wapo, ukiwahisi usiwahisi, ukiwaona usiwaone, na ukiwa kweli unaamini sifa zao kwamba hawa ni waaminifu, ni malaika wanaofanya kazi zao kwa ufanisi bila kudhulumu, ni waadilifu, wanafanya kazi kwa amana, sifa zao na kazi zao hizo wanazozifanya ikiwemo hiyo hifdhul muraqaba, wewe utakuwa ni mchungaji mzuri wa nafsi yako na ukaibakisha katika uongofu, kwa sababu utakuwa na yaqini isiyokuwa na shaka yoyote kwamba lolote nilifanyalo ninaye shahidi ambaye analidhibiti jambo hili na kulithibitisha, kisha likaja siku ya Kiyama kuonyeshwa kwamba hili ulilifanya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na kila mwanadamu sisi tumemjalia katika shingo yake ushahidi wake, kisha tutamtolea siku ya Kiyama, atakuta ushahidi huo kwamba ni kitabu yalqahu manshuran, atakikuta kitabu hicho hali ya kuwa tayari kimeshaprintiwa, kimeshaandaliwa. Yeye atakapokwenda ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako ambacho umekitunga mwenyewe na kukiandika. Aliyekuandikia ni hawa almalaika ambao sisi tuna wajibu wa kuwaamini. Ni nguzo ya pili katika nguzo za imani. Ukisha kukisoma kitabu chako hicho mwenyewe kwa mwenyewe utatosha kujihukumu kwamba umeona yote yale ambayo uliyafanya. Na hawa ni kiraman katibin, ni wema wenye sifa za ukamilifu, karim, sio laim, mtu mzuri si mwovu, Katibin wanayadhibiti haya mambo kwa kuyaandika bila ya kuzidisha wala kupunguza. Ukijua hivyo na ukaamini hilo, maana yake tangu sasa utabaki katika njia ya uongofu aliyokuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuamrisha upite utapita, alipokukataza usipite hutapita. Na ukiamini kwa dhati ya nafsi yako kwamba nina mashahidi wanaokuja kunithibitishia, wanazidhibiti amali zangu ninazozifanya sasa kwa nafsi yangu, kwa kuamua kufanya au kutokufanya, nikaletewa siku hiyo. Wakati ukiletewa hutakuwa na chance au nafasi ya kulipinga lile ambalo unataka kulipinga, kwa sababu ni hoja imesimama katika shingo yako, kwa sababu aliyefanya kazi hii ya kuandika ni malaika waliofanya hifdhul muraqaba. Wa uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudhi'a alkitab. Mumeletwa sasa, mmekuja kama vile tulivyokuahidini mara ya kwanza, na nyinyi mlijidai kwamba hatutokuwekeeni ahadi hii. Wudhi'a alkitab, kikawekwa kitabu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, kikisha kuwekwa utaona wale waovu wale wanapapatika kutokana na yale yaliyokuwa kwenye kitabu. Kitabu ambacho nani kakiandika? Mtunzi ni wewe, mwandishi ni malaika. Atakapokiona mwanadamu kitabu hicho alichokiandika mwenyewe kwa nafsi yake, alichoandikiwa na malaika, alichokitunga mwenyewe akaandikiwa na malaika, aseme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina kitu gani kitabu hichi? Hakiwachi dogo wala kubwa isipokuwa inalidhibiti. Nani aliyedhibiti dogo na kubwa? Malaika, ambao hao ndio wanaofanya kazi waliowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ukilijua hilo ukaliamini, wewe utakuwa mchungaji mzuri wa kuichunga nafsi yako ikabaki katika uongofu. Itakapotaka nafsi yako kukengeuka kutoka katika njia ya haki, uirejeshe nafsi yako kwa kuikumbusha kwamba wapo malaika wanaofanya kazi ya kutunza na kunichunguza na kuniandikia yale yote ninayofanya. Ukiwa peke yako na nafsi yako chumbani kwako, ukiwa peke yako na nafsi yako ofisini kwako, ikakupelekea nafsi yako na kukushawishi kufanya khiana ya kuchukua labda, ya kuiba, ya kuongeza, ya kupunguza, iwahi haraka nafsi hiyo uikumbushe kwamba hapa nina CCTV ambao ni malaika wanaonichunga muda wote, ninapolala, ninapoamka, ninapokwenda, ninaposimama, ninapokuwa peke yangu, ninapokuwa na watu. Ikikujia imani hiyo ikakutopea katika moyo wako, wewe utakuwa umeshapiga hatua ya pili katika kuendea uongofu aliokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuwa una uwezo wa kuidhibiti nafsi yako na matamanio yake, ambayo matamanio mara nyingi ya nafsi yanakupeleka katika uovu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, wala mimi sikatalie nafsi yangu na kuifanya bari kwamba haina makosa. Kwa hakika nafsi inaamrisha kupeleka katika maovu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kaa tena na nafsi yako, jiulize, unaamini malaika au huamini? Si tu kuamini kwamba wapo, uamini na sifa zao walizosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi kuamini kwamba wapo na sifa zao tu, la, uamini na kazi zao, kazi zao nyingi wanazozifanya, muhimu ambayo itakutanabahisha wewe na kukurudisha katika njia ya uongofu, ya kufanya udhibiti, ujue kwamba wewe ni muraqab, unachungwa. Inna rabbaka labil mirsad. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anakuchunga kwa ukaribu zaidi, lakini isitoshe wapo na hawa malaika ambao wanakuchunga nao kwa ukaribu zaidi, kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa namna walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yote unayoyatenda basi wao wanayaandika na kuyadhibiti. Ukweli na uongo wa unayoyatenda, nia safi na nia ya uongo ulioinuia, hayo yako katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ilikuwa ndio nguzo ya kwanza tuliyozungumzia katika kipindi hichi. Kama kweli ulimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Basi ujue yeye anakuona. Lakini isitosheke na hapo tu, hata malaika aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanatekeleza jukumu hilo lililopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu. Ukishakuijua sasa, kaa na nafsi yako, weka list ya vitu ambavyo nafsi yako inakusukuma kuvifanya na nafsi yako inakukataza kuvifanya. Je, vitu hivyo ni vya kheri au ni vya shari? Kama vya kheri, tia right kwamba mimi nipo katika njia ya uongofu. Kama vitu hivyo ni vya shari, basi tia right kwamba wewe umetoka katika njia ya uongofu na sasa unapewa alert ya kutaka kurejeshwa, utoke huko ulipo urudi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuamini, iman ya kuamini malaika ni hatua nyingine inayomchukua mwanadamu kwenda katika uongofu, kwa sababu hata hawa malaika walipewa kazi ya kufikisha ujumbe kwa mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajumbe, na walifanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu. Ikiwa wewe unaamini sifa zao hizo, basi bila shaka utaamini kwamba ujumbe wao ni ujumbe sahihi. Ukishakujua kwamba ujumbe wao ni sahihi, nini kimekuwajibikia juu ya nafsi yako? Ni kufuata ujumbe huo na kusimama katika uongofu huo ili kuyafanikisha maisha yako ya dunia na maisha yako ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki na atupe wepesi kuziendesha nafsi zetu na kuzinyima matamanio yake na kuzisimamisha katika haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tubaki katika uongofu na kufika kwake hali ya kuwa ameturidhia. Hii ni chemchemu ya uongofu, kunywa maji ya chemchemu hii na ubaki katika uongofu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.